Na msimu ujao wa ligi kuu ya NBC na michuano mingine mbalimbali. Mayele amesema licha ya kuwepo kwa sintofahamu nyingi juu yake, amesisitiza yeye ni mchezaji wa Yanga na ataichezea timu hiyo katika msimu ujao. Hashimu Ibwe anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Naam, ni siku moja kabla ya uzinduzi wa jezi rasmi za Young Africans kwa msimu ujao, lakini ni siku ya tano ya mazoezi kwenye kambi ya Young Africans hapa Avic Town Kigamboni. Kama ambavyo unashuhudia nyuma yangu ni Fiston Kalala Mayele akiwa na kocha Nasreddine Mohamed Nabi. Leo amegeuka kuwa habari kubwa zaidi kwenye kambi hii. Anazungumza nini Fiston Mayele?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kurudia tena kwa mara ya pili tena. Tunaanza pre-season, najua ni wakati mgumu, kwa hiyo ni ukifanya pre-season nzuri na season yako itakuwa tena nzuri. Kwa hiyo mi ni siku ya kwanza leo na timu kujiunga na timu, alafu nilikuwa nafanya mazoezi kwetu Lubumbashi.
Okay, finally umerejea, mashabiki wa Yanga wamepata ile starehe ambayo walikuwa wanatamani, na ni baada ya kuzuka kwa taarifa kadha wa kadha kwamba unakwenda kucheza Afrika Kusini. Ni kweli kwamba waliwahi kukutafuta Kaizer ama kulikuwa na hizo fununu kwa namna yoyote?
Ili ilikuwa ni kweli, nilikuwa timu ilikuwa nyingi, alafu timu ilikuwa karibu ya kunichukua, ilikuwa Kaizer Chiefs, Al Hilal ya Sudani na Raja Casablanca. Kwa hiyo mi bado ni mchezaji wa Yanga, nilisaini mkataba wangu wa miaka 2, nimemaliza kwanza, nimebaki na mwaka mmoja. Mi nataka niongea ukweli kwa sababu nasikia wanasema nilikuwa kwa mkopo Yanga, so kwa mkopo nina mkataba, yeah.
Alright. Baada